Kuvimba miguu wakati wa ujauzito. Hili ni somo mahususi sana kwa sababu mama zetu kwa wakati mmoja ama mwingine wanapitia katika hali ya ujauzito. Sasa kuvimba miguu wakati wa ujauzito ni hali ambayo inatakiwa ichukuliwe ni kuwa ni ya kawaida, lakini vile vile inapozidi wakati mwingine au inapoambatana na mambo mengine ni lazima tuchukulie kwamba vile vile inaweza kuwa ni hali ya hatari. Lakini kwa lugha rahisi sana, mama mjamzito kwa namna moja ama nyingine huwa inamtokea hali ya kuvimba miguu. Na sababu kuu sana huwa kuna jambo la kitaalamu ambalo huwa tunaliita physiological changes during pregnancy. Ni mabadiliko yanayotokea kwa mama mjamzito ambayo yanamsaidia yule kiumbe aliyeko tumboni aweze kuishi vizuri kwa kupata virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo huwa mwili, Mungu jinsi alivyoumba, unajibadilisha katika hali ambayo utamsaidia yule mtoto apate kukua katika hali njema. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho hujitokeza basi huwa ni protini kidogo hushuka, na protini kidogo ikishuka huwa inatokea kwamba ikishuka kwa sababu huwa inatoka kwenye mkojo wakati mwingine. Kwa hiyo ikishuka ile inasababisha yale maji yaliyoko ndani ya mishipa ya damu huwa yanatoka, yanaenda nje ya mishipa ya damu. Kwa hiyo inasababisha uvimbe kwa miguu kwa mama. Lakini sana sana zaidi vile vile mama ujauzito wake ukishakuwa mkubwa, huwa inatokea wazi kwamba ule uzito wa mtoto unazuia damu kurudi juu. Kwa sababu damu huwa inashuka chini mpaka kwenye miguu na inarudi juu. Sasa ule ujauzito wa mama huwa unazuia baadhi ya mishipa kutoweza vizuri kurudisha damu kuja juu. Kwa damu inarudi juu kidogo kidogo. Kwa nyingi inabaki chini. Ikibaki chini ndio inasababisha miguu ya mama kuvimba. Ndio maana mara nyingi kama uvimbe wa mama wa miguu ni wa kawaida na sio wa shida yoyote ile, huwa sana sana anavimba miguu na huwezi kukuta amevimba mikono au uso. Kitaalamu tunaita dependent edema kwa lugha ya kitaalamu. Kwa hiyo unakuta kwamba hizo ni sababu chache ambazo zinaweza kupelekea miguu ya mama kuvimba. Wakati mwingine kuna wamama wanavimba miguu sana mpaka tunaogopa. Tunaamua kuchukua hatua, tunafanya baadhi ya vipimo ili kujiridhisha kwamba je, hiyo miguu ni sababu ya kawaida tu au kuna sababu nyingine ya kiugonjwa. Kwa hiyo mama mjamzito, unapoona miguu yako imevimba sana, inaweza ikawa kawaida au inaweza isiwe kawaida. Kwa cha msingi kikubwa unachotakiwa kufanya ni kukutana na mhudumu wa afya au daktari, ukafanya baadhi ya vipimo vya kujiridhisha kwamba pamoja miguu imevimba kiasi hicho, lakini bado hakuna tatizo jingine la pembeni. Kwa mfano, miguu huvimba hivyo hasa kwa wale wamama ambao wana pressure au shinikizo la damu la ujauzito kwa ambalo linaweza kupelekea mama akapata kifafa cha mimba. Kwa huwa ni vyema sana kujiridhisha. Ndio maana utaona kliniki wa mama wakija huwa wanasisitizwa lazima upime mkojo, lazima upime pressure au shinikizo la damu, na vyote hivyo ni ahadi ya kujiridhisha kwamba mama hana shida, japokuwa wengine wanavimbaga miguu, wengine hawavimbi na wanakuta wana matatizo kama hayo. Kwa kubwa sana ni ile kujiridhisha kwamba pamoja na yote hayo basi hakuna shida yeyote. Kwa hiyo wamama, mnapoona miguu imevimba kwa asilimia kubwa huwa si jambo la ajabu katika ujauzito, lakini vile vile ukiona imevimba sana ni vyema kufanya baadhi ya vipimo ili kujiridhisha kwamba hakuna shida kubwa katika eneo hilo.
Pamoja na hayo yote, huwa tunaogopa sana pale ambapo miguu inavimba kuanzia wiki ya 20 na kuendelea, kwa sababu ndio kipindi hasa ambacho hilo shinikizo la damu la ujauzito au kwa lugha ya kitaalamu tunaita pre-eclampsia linapojitokeza. Na ni ugonjwa ambao kidogo ni tishio kwa mama wajawazito na watoto pia. Kwa hiyo kikubwa sana katika kuvimba miguu katika hali ya ujauzito vile vile ni kwamba inawezekana vile vile mama akawa ni mjamzito lakini akawa na magonjwa mengine. Hii inawezekana kama magonjwa ya figo, ya ini, kwa sababu ujauzito haumzuii mama kutopata magonjwa mengine. Kwa hiyo ni vyema sana vile vile tukachukulia kwamba ni lazima tuangalie maeneo yote yale ambayo ni ya muhimu. Lakini jambo la kufahamu kubwa kabisa ni kwamba uvimbe wa miguu wakati wa ujauzito si jambo la ajabu, na wakati mwingine ni jambo la kawaida sana. Kwa maeneo ambayo nataka nisisitize ni kwamba ni vyema kuhudhuria kliniki kila mara na ni vyema kufanya vile vipimo ambavyo ni vya muhimu wakati wa ujauzito, kwa kuzingatia kwamba pamoja miguu huwa inavimba, lakini kuna magonjwa yanayoambatana na kuvimba kwa miguu. Lakini tukiwa tumejua kwamba mama mjamzito kuvimba kwake miguu wakati mwingine ni hali ya kawaida. Kwa hiyo mama, mnapovimba miguu msishangae, lakini vile vile ni vyema kufanya baadhi ya vipimo ili kujiridhisha, kwa sababu Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba.